Duniani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiigizo katika maisha ya huruma duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika miongoni mwa yale ambayo tunayojifundisha kwake, siku ambayo anazaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ule mwaka ulipewa jina kwa jina la mwaka wa tembo, Amul Fil, mwaka wa tembo. Kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa na tukio adhimu. Tukio hili linaashiria ujio wa kielelezi cha amani duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa, bwana mmoja anaitwa Abraha alituma jeshi lake kwa ajili ya kwenda kubomoa El-Kaaba, lakini kutokana na utukufu wa huyu aliyezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yule bwana mkubwa anatuma jeshi kuelekea katika mji wa Maka kwa ajili ya kwenda kubomoa El-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliangamiza jeshi lile kwa sababu tu lilikuwa linakwenda kufanya uvunjifu wa amani bila ya sababu ya msingi. Ndio historia inatuambia wasumia amu wiladatihi amal fil, uliitwa mwaka wa kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa jina la mwaka wa tembo, lianna malika alhabasha arsala ama wiladatihi jaishan ila lihadmi alkaaba, sababu yule mfalme wa Hebeshi alituma jeshi kuelekea katika mji wa Maka kwa lengo la kwenda kubomoa Alkaaba. Sasa kilitokea nini? Fa ahlaka Allahu aljaisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliangamiza jeshi. Tunaulizana sababu ilikuwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliangamiza lile jeshi? Ikraman liwiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa sababu kuu ni kwa ajili ya kuyatukuza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa huyo aliyezaliwa ni kielelezi cha amani. Kwa nini utokee uvunjifu wa amani wakati anazaliwa kielelezi cha amani? Hilo jambo haliwezekani. Kwa hiyo maandamano yetu haya ni maandamano ya amani kwa ajili ya kumsherehekea yule ambaye ni kielelezi cha amani, na yeye mwenyewe alikuwa akihubiri amani. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia ndani ya Qur'ani kwa kuleta taukidi, laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amekujilieni nyinyi mtume anayetokana na nafsi zenu. Lakini mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja katika tabia zake, azizun alayhi ma anittum, mkiwa na jambo linakusumbueni, wa kwanza kuguswa na kuumizwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mkiwa na jambo lolote linalokutatizeni, mkiwa mna njaa, basi mtume anaumia mara mbili yake kwa njaa yenu nyie. Ikiwa mmekosa furaha, basi mtume anakosa furaha mara mbili yake kwa kukosa furaha kwenu nyie. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam akiona mtu anaumwa, basi yeye maradhi yanaongezeka mara mbili yake kwa sababu ya kuumwa nyie. Azizun alaihi ma anitum, lakini harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa anapupa juu yenu kuhakikisha kwamba kila lile ambalo litakalosababisha nyinyi kuingia katika madhara, basi anatafuta namna ya kuliondosha. Kila lile ambalo litakalosababisha kuingia nyinyi katika majanga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni kielelezi cha kutafuta namna ya kuliondosha. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakupeleka wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ukawe kielelezi cha huruma kwa walimwengu wote. Tulipata kuona katika moja ya historia, kuna mnyama mmoja anaitwa Ghazal. Ghazali aliwindwa na mwindaji. Baada ya kupatwa mnyama huyu, mwindaji wakati anaondoka naye yule mnyama kwa lengo la kutaka kupata kitoweo, basi alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mnyama akawa analia kwa ishara ile, Mtume akamuona, huyu bana atakuwa na tatizo, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya miujiza yake alikuwa anaweza kuongea na viumbe visivyokuwa vya kawaida. Ikabidi amuombe yule mwindaji, "Eh bwana, subiri kidogo, nataka niongee naye huyu mnyama." Tayib.
Akamchukua Ghazal, akamuuliza, he, vipi inakuwaje? Ambia bwana, mimi kuna watoto wangu hawajanyonya, mimi sikatai kwenda kuchinjwa kwa ajili ya matumizi hayo, kwa sababu nimeumbwa kwa ajili hiyo, lakini wanangu hawajanyonya, naomba tu dakika chache nikawanyonyeshe wanangu. Mtume, nakuomba uniombee kwa huyu bwana mkubwa aniachie kwa muda kidogo tu nikawanyonyeshe watoto wangu, kisha baada ya hapo nitarudi tena. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huruma yake alimuomba yule mwindaji akamwambia, bwana, tafadhali, huyu mnyama kilio unachokiona hiki, ana watoto wake amewaacha wananjaa, hawajanyonya, naomba apewe fursa akawanyonyeshe wanawe, alafu atarudi umchukue. Yule bwana akawa anatia shaka, huyu nikimwachia huyu simpati. Mtume akamwambia hapana, huyu atatii amri. Basi mnyama aliachiwa akaenda kuwanyonyesha watoto wake. Baadaye akarudi kwa utiifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mtume tunayemsherehekea. Kwa nini tusimsherehekee mtume huyu? Nani kama Mtume Muhammad? Hakuna. Kwa hiyo wacha tufurahikie mazazi ya mtume, wacha tumshangilie mtume, wacha tufanye maandamano ya amani kwa ajili yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jopo hili mnaloliona ni taasisi ya Da'wat Islami ambapo makazi yake kwa hapa Faru na Nyamwezi, pale mtaa wa Faru na Nyamwezi, na ndipo leo hii insha Allahu taala Mwenyezi Mungu akipenda kutakuwa na maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaalikwa wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuja kusikiliza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuja kusikiliza historia na sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuja kumtakia rehema kwa pamoja, kuja kumswalia Mtume kwa pamoja. Aljamaatu rahma walfurqatu adhab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahab wa tukrimuna bi nuril fahm wa tudih lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nara takbir.